Bwana Yesu asifiwe sana. Natumai kwamba uko mzima, buheri wa afya na Mungu anakutendea mema. Mama Taifa Evah Mwalili, karibu sana. Maanake hapa ndipo ambapo huwa tunasemezana na Mwenyezi Mungu anatubeba tu vizuri akitufikisha Galilaya. Now, leo nataka kuzungumza neno ambalo nimekaa tu nikalitafakari, watu ambao huzungumza anyhow. Yaani unazungumza tu bila kupima maneno yako. Na unajua tuambiwa ya kwamba maneno yana nguvu sana. Nataka uweze kujua vile. Na ndio maana unafaa kupima ulimi wako. Don't just speak anyhowly. Kuna watu ambao wanauguza mioyo, kuna watu ambao wanapitia hali ambazo ni ngumu sana. Biblia inasema hivi katika Isaya 50 mstari wa 4 ya kwamba Mwenyezi Mungu amenipatia ulimi ambao ni instructed. Sikiza hilo neno, instructed. Yaani ulimi ambao umeongozwa, ulimi ambao hawezi ukazungumza tu maneno tu hivi hivi, ulimi ambao uko chini ya upako, ulimi ambao uko chini ya direction ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu pale chini utapata kwamba neno linasema kwamba kujua ni neno gani ambalo nitazungumza kwa watu ambao wako weary, watu ambao wako chini, kwa mtu ambaye anapitia hali ambayo ni ngumu. Maana utapata mtu kwamba ametoa tu kineno tu na hicho kineno kikaumiza mtu. Maanake kama vile ambavyo nimesema, kuna watu wengi ambao wanauguza majeraha, kuna watu wengi ambao wanapitia mapito. Dunia ya leo iko na stress nyingi, familia hazikai vizuri, biashara zingine zimeharibika, ndoa zingine zimeharibika. Sasa ni vyema wewe kuomba Mwenyezi Mungu, kumwambia Mwenyezi Mungu ya kwamba nipatie a tongue that is instructed. Yani ulimi ambao unaongozwa na Mwenyezi Mungu, ulimi ambao unajaa hekima. Unajua, hekima ni muhimu sana katika ulimi, kwa sababu utazungumza neno liendelee kujeruhi mtu, na vile vile unaweza ukazungumza neno likainua yule mtu, likamtia nguvu, akasema ya kwamba wow, hilo neno ambalo ndugu yangu alizungumza sitawahi kulisahau, mpaka naliandika mahali, akaye akikumbuka akisema kwamba siku hii huyu ndugu yangu alinenea neno, na kwa sababu ya hilo neno nikaamka nikasema ya kwamba sitakaa hapa chini nikufe peke yangu. Kwa sababu ya hilo neno nikasema hapana, wacha nipigie mke wangu simu nimwambie kwamba mami, rudi kwa nyumba, niambie dadi, rudi kwa nyumba, wacha tuendeleze ndoa hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulizungumza neno ambalo ni instructed. Unanipata? Wanaligi ya washindi jamani. Kuishi maisha ya ushindi lazima uwe na ulimi ambao umejawa hekima, ulimi ambao uko instructed. Leo hii katika usemi wa Mama Taifa nasema hivi jamani, Wakenya, ndugu zangu, popote ambapo unanitazama, popote ambapo unapata sauti hii, omba Mwenyezi Mungu akupatie an instructed tongue. Na ukiwa na an instructed tongue, hata wewe ambaye ni kiongozi, unajua katika uongozi wako ambia Mwenyezi Mungu, nipatie ulimi ambao umejawa na hekima, na hakuna siku moja utawahi kosea Mungu, na utakaa vizuri sana na wanadamu, na utafurahia na utafika Galilaya. May we have an instructed tongue. Barikiwa kabisa na tukutane Galilaya.